Kama ulikuwa unajiuliza anaenda kuzungumza nini, tumesoma neno, kila kitu imekuja kwa neno. Efatha tumeona katika Marko 7:34, lakini ameenda mbali zaidi kututhibitishia na kitabu kingine ambacho kinazungumzia neno Efatha, ambapo ni Alfata, kwamba kule tunaona amani, kule hatuoni kingine kama watu wanavyosema, tunaona amani. Lakini akaenda mbali zaidi katika Sharoni. Je, ulikuwa unafahamu kama Sharoni ni Yesu? Tunashangaa pamoja, si ndio eh? Lakini maneno anathibitisha, ndiko huko kuona katika neno linatuthibitishia kwamba Sharoni ni Yesu, kwa sababu ndipo zizini. Na baada ya kula chakula hivi, baada ukila wewe kila huko nyumbani huwa unajisikiaje? Baada ya kushiba huwa unajisikiaje? Unajisikia vizuri, ile njaa inakuwa inaisha, si ndio? Kama ni familia inafurahi kwa sababu amekula ameshiba. Kwa Yesu je, si zaidi? Tumeona kwamba katika Isaya 35 mstari wa 2 anazungumzia kuhusu utukufu, kwamba tunaona utukufu wake, na ameenda zaidi katika Yesu kwamba ametupa ule utukufu. Itoshe kusema kwamba usikae na njaa, ingia zizini, mlango unafunguliwa tayari. Kupitia mafundisho ni mlango umefunguliwa. Kuambiwa karibu katika kipindi cha Efatha Glorious, Efatha Sharon Glorious, ni unaambiwa ingia zizini upate malisho. Inamaanisha kama hujaingia katika zizi, maana malisho hupati. Inamaanisha una njaa. Kwa nini una njaa? Utaniambia kwamba Zaituni, mimi naenda kanisani kila siku, lakini kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Je, uliko ni zizini? Mtumishi, mtu anaenda kanisani kila siku, lakini bado maisha yake hajafunguliwa. Anasema mimi bado na vifungo vingi, na kila siku naenda kanisani zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 20.
Kwa mtu ambaye yuko kanisani na hajafunguliwa, ajiunge na aangalie na aelewe hiki tunachofundisha, kwa sababu kufunguliwa hakutokani na unasali wapi. Kufunguliwa kunatokana na unaona nini, unafunuliwa nini. Sasa kuna mwingine anaweza kawa yuko kanisani hajafunguliwa. Haina maana kwamba pale alipo hawafungui. No. No. Ni yeye amekubali nini, amepokea nini. Kwa hiyo shida nyingine yaweza kuwa kwa mfunguaji, shida nyingine yaweza kuwa kwa mfunguliwaji. Dhamiri zao zimebeba nini? Ukaniambia hapo na maana gani? Hata Yesu alipofungua watu, hata ukienda kusoma pale Efatha, alipomfungua mtu, kuna watu pale pale walimchukia wakataka kumuua. Na wana vifungo vya nafsi vilitokana na nini? Na elimu. Walikuwa ni Mafarisayo, wataalamu wa Torati na Zaburi, wanafunzi wa Musa. Wanasoma neno kila siku, lakini hawajui kama linaongea habari za Sharoni, habari za Yesu. Hawakumuelewa Yesu pia. Ni kama leo mimi watu wanaweza kanipiga mawe kwa nini namuita Yesu Sharoni. Ndivyo ilivyo. Kama watu hawajazifunguliwa siri watakupiga mawe tu. Alipigwa yeye mwenyewe ambaye aliambiwa habari zake. Kwa hiyo wengine ni nafsi zilizofungwa. Lakini kingine ni kama unavyoona pale kwenye Luka 8:10, hawajazijua siri. Kwa siku hizi naangalia watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wengi sana wana neno. Wala sitaki kuficha hiyo. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Tanzania na watumishi wana neno, wapo kabisa. I thank God for that. Hata mimi ni tunda la mtumishi mwenye neno, mimi mwenyewe pia kama kuhani. Kwa hiyo wako watumishi wana neno. Sasa ni yeye ameingia kama Farisayo. Ukiingia kama Farisayo ni shida. Ila pia yako maeneo machache ya watumishi ambao na wenyewe wanaingia kwenye utumishi kabla hawajafunguliwa. Kwa hiyo watu wanapokusanyika kwao, huwezi kumfungua wakati wewe bado umefungwa. Kwa hiyo hizo zinaweza zikawa ni moja ya sababu. Mimi leo nataka niwaache na swali la darasa siku ya leo. Swali langu kwa watazamaji wa kipindi ambalo nataka tutakapokutana kipindi kingine uwe una majibu, angalau umetafakari katika neno, unaona nini. Swali langu kwako ni hivi: kwa nini Mungu alimuumba mtu siku ya sita? Alafu kwa nini neno la uumbaji wa mtu linapatikana Mwanzo 1:26? Narudia. Kwa nini neno la uumbaji wa mtu linapatikana Mwanzo 1:26? Alafu kwa nini neno la kuzaliwa kwa Yesu na lenyewe linapatikana Luka 1:26? Je, kuna mtu aliwahi kugundua hiyo? Kwa nini uumbaji wa mtu Mwanzo uwe Mwanzo 1:26? Na kwa nini kuzaliwa kwa Yesu kuwe Luka 1:26? Kwa hiyo ninamuomba mtazamaji wangu ambaye amesikiliza kipindi hiki, ambaye amesikia neno hili, ambaye ametamani neno hili, ambaye kiu yake ni Mungu, ambaye kiu yake ni Yesu, ambaye kiu yake ni Sharoni, kiu yake sio dini, kiu yake sio dhehebu, kiu yake ni Yesu aliye neno. Mungu aliyetupa kazi hii, Mungu aliyetupa nafasi hii, Mungu aliyetufunulia siri hizi, akamfunulie huyo mtu atakayeweka dhamira hii moyoni mwake, ili akapate kufunguliwa fahamu zake, ili akapate kufunguliwa moyo wake, ili akapate kufunguliwa nafsi yake. Maana yake ni nini? Mtu akashike neno hili na akawe na maombi mapya kwa Mungu wake, akawe na sauti mpya kwa Mungu wake. Atokee mtu anayemwambia Yesu uliye Sharoni, nimekuja kwako na yataka malisho tu, najua wewe ndiye Sharoni na yataka malisho. Aseme na yataka malisho ni uone utukufu, kisha akajibiwe ili Bwana alithibitishe neno lake. Mungu lazima wabariki watu wake. Neno hili ni la Bwana, na atakayebariki ni Bwana. Weka mikono yako kifuani popote ulipo, na mimi nitaomba na wewe. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema. Wewe uliyefuata, asante. Wewe uliye Sharoni, asante. Wewe uliyebeba utukufu, asante. Bwana wangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya neema iliyo katika neno lako. Asante kwa ajili ya siri. Baba, tazama umenipa ukuhani kwa neema, kwa mafuta, lakini sasa siri hizi unazileta kwa watumishi wako walio pamoja nasi katika kipindi hiki. Na sasa kwa ajili ya jina lako Bwana, ukamimine moto wa kufunguliwa waliofungwa, ukafungue nafsi za watu zilizofungwa. Baba, ukafungue njia za watu zilizofungwa, kama ilivyofungwa Yeriko ukaifungua kwa kubomoa ukuta. Baba, ukafungue watu wako wenye magonjwa ukawafungue, wenye vifungo ukawafungue, wenye utumwa ukafungue. Baba, ukafungue nafsi za watumishi wakahubiri Injili, ukafungue nafsi za wafanyabiashara wakajenge ufalme, ukafungue nafsi za wakulima nao wakajaze chakula katika nchi, ukafungue nafsi za Watanzania wanaokaibebe amani ya nchi yao. Bwana uliye Mungu, ukafungue na ofisi za serikali za Tanzania waibebe amani, likabebwe pendo, ukabebwe ukuu, na wala Tanzania itakuwa ya watumwa na wanyonge, bali Bwana uliye Mungu utatenda. Ephatha Sharoni Glorious. Kila asikiae na kila aonae na kila aaminie, Bwana, neno hili likawe mbegu na malisho, naye akauone utukufu wa uponyaji, nao ukauone utukufu wa kufunguliwa, nao ukauone utukufu wa ukuu wa Mungu wako. Nayaomba yote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Mpe Mungu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, naye atakupa utukufu wake. Asanteni sana. Amen.
Mpenzi, kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kuu ambayo Mungu ameamua kumtumia mtumishi wake, na kwa shuhuda mbalimbali ambazo tunaziona na uponyaji mkubwa, nazungumzia uponyaji wa ndani. Unapoungana na kipindi hiki kumsikiliza mtumishi wa Mungu, mabadiliko yako, uponyaji wako, ushuhuda wako utaenda kuanza kuanzia ndani. Kama tulivyoona mtumishi wa Mungu Ezekiel, nabii wa Mungu, alivyoambiwa atamkie mifupa mikavu uhai, akafanya vivyo hivyo kama alivyoamriwa na neno la Mungu. Tunazungumza, namaanisha neno la Mungu.
Nazungumzia tena, namaanisha neno la Mungu. Alisikiliza neno la Mungu, na ukienda vizuri anasema akafanya kama alivyoamriwa. Ndivyo hivyo utakaposikiliza mafundisho, utakaposikiliza neno, utakaposikiliza uchambuzi yakinifu kutoka mtumishi wa Mungu, ndivyo unavyoenda kuhuisha ndani yako. Hata kama ulikuwa mkavu katika kila eneo, kila engo, na maanisha kila engo ya maisha yako. Kuna wengine kiuchumi, kuna wengine kwenye maisha ya uombaji, kwenye maisha ya utumishi wako, kwenye maisha yako ya ndoa au ya biashara na kadhalika. Ukavu unauona kupitia mafundisho haya, kupitia tafakuri hizi, kupitia uchambuzi yakinifu anaenda kufanya mtumishi wa Mungu, unaenda kutamkia uhai na kila kitu chako ambacho kwa kikavu kinaenda kupata uhai. Siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi utapata maarifa haya yote humu humu. Lakini pia kwa wewe ambaye uko ndani ya jiji la Mwanza, hayo yote yako jiji la Mwanza. Kwa wewe ambaye uko hapa na unatamani kufika ana kwa ana kumuona mtumishi wa Mungu, ushuhudia anavyofundisha, anapatikana Igoma, stendi ya Magu. Unapofika hapa kupitia nambari hizo hapo, unaweza ukapiga simu na ukapata maelekezo yote, ukakaribia, ukaungana na mtumishi wa Mungu.